Hai jamani, hodi jamani, usinichoke, usinichoke jamani, mimi natumia fursa eh. Mr. Tube katuletea fursa, wani tusitumie? Usiseme oh, yule bwana naye kila siku kutuangaisha, kila siku matangazo, ndo fursa yenyewe. Utanijuaje basi kama mimi naweza eh? Utajuaje kama mimi naweza? Lazima tutumie jamani fursa. Basi mimi hodi leo ninakuja kivingine zaidi. Leo ninakuja na ule ubunifu nilokuambia kwamba kazi ya mikeka najua, na kazi ya mikeka sio tu kushona mkeka, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukatoa kupitia kazi za kushona ukili au ukindu, kazi za ukindu. Basi kabla ya yote, kama ilivyo kawaida, mimi mawasiliano yangu ni haya rahisi tu, mawasiliano simple tu ya ubunifu mwenyewe. Chukua mawasiliano yangu hayo hapo jamani. Hapo utapata namba zangu za simu katika mitandao hiyo unayoiona. Utapata mitandao mingine ya Facebook. Nina akaunti mbili kule, Tecla B na Tecla C. Utapata hapo Instagram, utapata Snapchat na WhatsApp namba, na pia utapata mitandao kazi iliyoko huko chini ambayo iko ndani ya Facebook. Na kuomba basi uingie na ujiunge kabisa ili uweze kuendelea kuona mambo mbalimbali ya kibunifu. Basi unajua leo nakuletea nini? Leo nakuletea pochi patchwork, pochi viraka, pochi mkeka ambayo ninatengeneza mimi mwenyewe kwa mikono yangu, wala si vitu feki, wala sio vitu vya kukopi na kupesti, ni vitu ambavyo viko ndani ya ubunifu wangu mimi mwenyewe. Unajua, kupitia kazi hii nilokuonyesha hapa, pieces ndogo tu ya kijimkeka, pieces ndogo tu ya kitu kama hiki, ndio unapata matokeo ya kazi hii ambayo nakuja kuipromote leo mbele zako. Unakuja kupata nini? Unakuja kupata pochi nzuri sana kama hii unayoiona. Pochi hii ni nzuri sana ambayo ni ya kitamaduni na iko unique, inayojumuika, inayochanganyika na kitenge. Kama unavyojua tena, suala la Mtanzania au la Mwafrika yote alikosi kanga, alikosi kitenge ndani yake. Jamani, hizi ndio pochi ambazo nazipromote leo kwa mara ya kwanza kabisa katika mtandao huu YouTube channel. Kazi zote hizi zinafanyika hapa hapa Teta New Brand, sio kazi za kukopi na kupesti, ni kazi zangu za kibunifu. Kama nilivyosema, mimi ni mbunifu, mimi ninafanya kazi za kibunifu mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Basi ninawaletea pochi nzuri sana ambazo ninazifanya mimi mwenyewe, ziko kwa wingi hapa hapa kiwandani kwangu Kibaha Misugusugu, karibu kabisa na Checkpoint. Basi unapohitaji pochi kama hizi, ingia katika mawasiliano yale au jiandae kwa maonyesho ambayo natarajia kuyafanya yale ya 5/5 Teta Day, ambayo utapata vitu vingi vizuri ninavyofanya mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ni professional katika vitu vya patchwork, kutokana na mafunzo niliyopata kwa walimu wangu wale wa huko wenzetu, wamenifundisha vitu vingi sana, na nafanya vitu vyangu katika hali ya usafi, umaridadi na finishing nzuri, kitu ambacho ndio kinachojaliwa katika kazi yoyote ile. Na ndani unaweza ukaona kuna finishing nzuri sana. Pochi ni nzuri, nyepesi kubeba, unaweza hata ukaifua, unafua huko kwa mfano kwenye kitambaa, huku kwingine unaweza ukapugusa tu na povu na ukaanika ukaendelea kutumia pochi yako. Na ukitaka kujua pochi hii inatengenezwa na mimi, lazima utapatikana na lebo kama hii. Kama nilivyosema, Teta New Brand inatawaliwa na rangi ya zambarau. Utakapoona lebo iliyoandikwa Teta New Brand, basi ujue pochi hiyo itakuwa imetoka kwangu mimi kwenye mikono salama, mikono ya Malkia wa Juhudi, yule yule nilokwisha jitambua na naendelea kujitambua. Basi endelea kuingia katika video YouTube channel yangu, utaona video takriban 86 zinazotangaza uwezo wa kazi zangu, na kuna nasaha mbalimbali ambazo nimekuwa nikitoa kwa ajili ya jamii. Basi ninafanya vitu vingi, kwa mfano hata hii kofia unayoiona hapa ninaifanya mimi mwenyewe hapa hapa kiwandani kwangu, Kibaha Misugusugu. Angalia, ni kofia nzuri ambayo unaweza ukaivaa katika madoido yoyote ile na ukakubalika. Asante sana, ninashukuru sana kwa kunitazama. Jamani, tuzidi kuwa pamoja, kwa sababu mimi ni mpambanaji ambaye nisiyechoka, kwa sababu unajua, si ukishasimamishwa unasimama, si ukishawezeshwa unakwenda. Kwa nini sasa nisiweze wakati nimewezeshwa? Basi na akili zangu zinaweza kufanya mambo makubwa. Basi msinichoke, ni mimi Yule yule anayetumia fursa. Sifanyi haya kwa kujinadi, kwa kujidai, nafanya haya kwa ajili ya kupromoti kazi zangu. Mtanijuaje sasa kama naweza? Jamani, asante sana, ninashukuru wewe unayenitazama, najua utashare na rafiki zako na kuingia katika YouTube channel yangu. Jamani, wow. Tujitahidi kutumia utamaduni wetu jamani. Utamaduni wetu unalipa, utamaduni wetu unaweza ukakuinua, unaweza ukaona kama kazi ya kishamba au kazi ya Kiswahili, lakini no, ndo kazi sisi wenyewe. Mimi mwenyewe si Mswahili, utakataaje chako mkataa kwao jamani, mtumwa. Asante sana, ninashukuru sana kwa kunitazama, tutazidi kuwa pamoja. Asante sana, wow, bye bye. Mwah. Thank you very much. Merci.